Kukaa kwa Kiingereza ni sit. Sit. Nikitaka kusema amekuwa akikaa ndani siku nzima na nayemwongelea ni mwanaume, kwa Kiingereza nitasema he has been sitting inside all day. He has been sitting inside all day. Kusimama kwa Kiingereza ni stand. Stand. Nikitaka kusema amekuwa akisimama kwenye mstari na nayemwongelea ni mwanamke, kwa Kiingereza nitasema she has been standing in the line. She has been standing in the line. Kutembea kwa Kiingereza ni walk.